Kama unasikia amani, kaa tulia, utafanikiwa.
Amen.
Mwingine yupo mahali kwa sababu watu wamemlazimisha, wamemwambia wewe kaa hapa. Kama wamekulazimisha na hauna amani, baada ya muda utawakosea wale watu na utamkosea Mungu. Naomba utufundishe neema ya kuanza huduma, namna ya kuanza huduma baada ya kusikia wito bila kugombana na wachungaji wetu. Okay. Mazota balagadisha. Sasa huduma zipo za aina kuu mbili. Kuna huduma ya wito maalum. Wito maalum manake huyu mtu ameitwa wito ambao haupo, yani hakuna mtu mwingine yani umepewa kanisa jipya. Wito maalum umepewa kanisa jipya. Lakini pia kuna wito wa kutiishwa chini ya mtu. Ni sawa sana Yoshua. Yoshua hajaitwa akapewa wito wa kuanzisha kama alivyoanzisha Musa, ila Yoshua ana neema ya kuendeleza maono. Maanake hana upako wa Omega, hana upako wa Alfa, ana upako wa Omega. Sasa cha kwanza, huyu mtu kama umeitwa na uko mahali unasali, angalia, je, hiki nilichoitiwa kinakubalika kwenye mazingira haya? Kwa sababu Mungu akikuita utasikia kiu ndani yako. Kama umeitwa kwa ajili ya huduma ya kinabii, ukimwona nabii anafundisha au anaombea au anatabiri, utakuwa unatamani, nataka niwe mimi. Yaani mpaka unaweza kuwa unatoka pale unalia, unatamani uwe wewe. Mimi nilifika kipindi nilifunga na kuomba mpaka miaka 4, mpaka nikakata tamaa, nikawa nafunga, nikabadilisha maombi, nikaanza kumwambia Mungu ni uwe tu sasa. Kwa sababu nataka Mungu anitumie, nataka miujiza itokee, nataka watu wapone, nataka nione kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndo kiu yangu ilikuwa hiyo. Miaka 4 nikafunga. Sasa kwenye hicho kipindi utaangalia kiu yako ni ipi. Kama kiu yako kubwa ya ndani, hilo jambo halipo kwenye hilo kanisa unalosali, maanake automatic Mungu amekuitia wito wa tofauti na hilo kanisa unalosalia. Kama amekuitia wito wa tofauti na hilo kanisa unalosalia, usichukue maamuzi mmoja kwa moja. Zidisha maombi, zidisha kusoma neno. Ukizidisha maombi ukazidisha na kusoma neno. Mimi nilifanya mpango mmoja kwamba nikaanza kuwa nasoma kila siku, nasoma Biblia huku ninafunga na kuomba mpaka naimaliza, naianza tena, naimaliza, naianza tena. Ukizidisha maombi ukazidisha na kusoma neno, maono yanaanza kuwa dhahiri. Mungu atazungumza sasa na wewe kuhusu utumishi wako. Usianze huduma bila maelezo ya kutosha. Mfano, mimi huwa kila ninapoenda kwenda kufungua kanisa, natajiwa mji, natajiwa wilaya, kata, mtaa ninaoenda, na ikiwezekana na maelezo mengi ya kutosha. Sasa Mungu huwa anaweza akataja kitu kimoja papa, kwamba ukajiona umeitwa kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni kubwa. Unaanzia wapi Tanzania? Tanzania ina mikoa mingi. Unaanzia wapi Tanzania? Inabidi Mungu akupe mkoa. Endelea kuomba. Utapewa mkoa, mkoa ni mkubwa. Huwezi kusema eti Dar es Salaam, mimi Mungu ameniita kwa ajili ya Dar es Salaam yote nitaenda popote. No, kuna mahali ambapo Mungu amekuitia. Sasa omba tena upate. Uwe na maelezo ya kutosha, unakuwa na daftari lako unaandika yale maelezo. Yatakapofika muulize Mungu ni lini natakiwa kutoka. Na hauwezi kutoka kabla ya kuwekwa wakifu. Ni nani anatakiwa kwenda kuniweka wakifu? Nakumbuka mimi niliwahi kusafiri kutoka Mwanza mpaka kwa Clear Malisa. Nimeenda kuwekea mkono. Nikatoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Ninahitaji na ninaambiwa hivi, ikifika mwezi wa 6 atasafiri, hautamkuta. Nenda huu mwezi wa 4. Kwa hiyo maelekezo ya kutosha. Nikaenda, nimefika, alikuwa na program nyingi, lakini aliniombea mara 3 siku hiyo. Nikamkuta na program zake nyingi kibao, lakini siku hiyo aliniombea mpaka mara 3. Anaenda, Mungu anamrudisha tena. Anaenda, Mungu anamrudisha tena. Kwa hiyo unapata maelezo sasa. Unataka kufungua huduma, huduma haiwezi kufunguliwa bila maelezo ya kutosha. Lakini pia huduma haiwezi kufunguliwa kama hujamjua mtu atakaye kuwekea mkono ni nani. Kwa sababu huduma inahitaji wakifu.
Kuna mapepo huwa hayasikii upako mwingine zaidi ya upako wa wakifu. Ukiyafuata na upako wa uponyaji yanakuua. Upako ule wa wakifu unakusaidia unapoenda kwenye ile huduma, sawa? Ile vita ya huduma inapoinuka uweze kuishinda. Unajua vita ya huduma imeua mpaka na imeua wachungaji wengi, imeua wake wa watumishi wa Mungu. Vita ya huduma imeua watoto wa watumishi wa Mungu. Vita ya huduma huwa kuna vita ya kiroho ya huduma. Unakumbuka nilivyokuweka nani Kisarawe bila kukuweka wakifu? Nini kilikupata?
Hai basi vita kwa
Kwanza baada ya muda nikasikia hivi kuna nyoka yuko mazingira haya. Manake ni miungu ya eneo. Hajawahi, yani huwa hajawahi kuamka, amelala, amerelax. Nikaambiwa hivi, huyu nyoka nimewaacha hao walikuwa naomba. Sasa akawa akaanzisha mikesha, wanafanya maombi kwamba wamempigia kelele anataka kuamka. Nikaambiwa rudi mapema. Ukaiombea ile ardhi kwa sababu umemweka mtu ambaye hajawekwa wakifu. Mapepo ambayo huwa yanapambana na mtu wa wakifu, ukienda kwenda kuanzisha huduma haujawekwa wakifu, kwanza yanaweza akakuchanganya yakauharibu wito, lakini pia yanaweza yakaua. Yaani utakutana na mapepo ambayo hujawahi kukutana nayo katika maisha yako. Kwa hiyo ukipata maono ya namna hiyo, anza sasa, ongeza maombi, uwe na taarifa za kutosha. Mwingine anasema ndo mimi sasa. Okay. Mungu akutendee muujiza kama ni wewe, na Mungu akusimamie. Ni kazi kubwa sana kama ukiitwa kwa wito tofauti na kanisa unalosali. Na hili jambo limeua wito wa watu wengi mno. Inahitaji uwe na maamuzi sometime magumu. Itafika kipindi utakuwa kama muasi. Ninasema baba nakazana kuandika hapa kabisa. Mungu akubariki. Na nitakuombea rehema. This is a prophetic pastor. Palado zakata magarades teriplahada. Jantena koshakata makarama jaiko sabaladesh. Nini maana ya meno kuuma yote?
Meno yote. Kwanza huyu mtu atakuwa yuko maana yake anatafuta direction ila hana direction.
There is no direction. Rehema huwa unasikia meno yote yanauma kama ganzi.
Yuko njia
Na hichi kipindi yuko njia panda, maana yake anatafuta spiritual direction. Spiritual direction. Tenayo dahazan daraba katosha keta balagadish. Rabaya zokanta manta raba. Unajua wewe unafika kipindi kwenye utumishi mtu anakuwa njia panda. Kuna utumishi wa kutumikia watu na kuna utumishi wa kumtumikia Mungu, ni vitu viwili tofauti. Utumishi wa kutumikia watu manake inafika kipindi watu wakisema, Mungu anaweza akasema, ila watu wakisema unaliacha lile la Mungu unafuata la kwao. Sasa hawa watu wa namna hii unaweza ukawa unaweza ukawa unaonekana kama umefanikiwa, sawa? Utaonekana kama umefanikiwa ukifuata wanadamu, utaonekana kama umefanikiwa, lakini mwisho wako utakuwa sio mzuri. Ukifuata kile ambacho Mungu anakuitia, utakosana na watu mapema tu, sawa? Alafu mwisho wako utakuwa sawa. Huyu nafikiri wewe tukuombee. Mi kesho naenda kukutana na Masa. Okay? Let me pray for you. La loza kata bagadush, kwa sababu naona kuondolewa kwa haki yake huyu mtu. Hebu tuombe wote kwa pamoja, huyu mtu anayeenda kesho kwa ajili ya kukutana na Masa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Baba, nenda kampe kibali mbele ya hao wafalme, mbele ya hao wakuu. Ninamtakia kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, watu wa zamani katika Agano la Kale waliomba wakasema, unapokwenda ukapate kibali mbele ya huyo mfalme. Kwa jina la Yesu, nami nakutakia kibali. Unapokwenda Mungu akakupe kibali mbele ya hao watu, na Roho Mtakatifu akazungumuze badala yako kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Neema ya Mungu ikazungumuze badala yako. Mezoko shakataba leloko shakatamanta rabaya meriko sikantama yakota baraka dosh rabaya barama zonta makaradosh lezo kisha balana zoika sabala helebia sokata bagadosh. Ninakutakia kibali kwa jina lenye uweza la Yesu, na haki yako kaipate kwa mamlaka ya jina la Yesu. In Jesus name I pray. Amen. Mwingine anasema, baba, mimi kuna kipindi nilikuwa nashukiwa na nguvu usiku inanikandamiza, afu naona meno ya juu na chini yanajikandamiza kama yanasagana. Meno kuuma. Kuna mtu anaweza kaamka kwenye ndoto au kaota ndoto meno yametoka au meno yanauma. Hauna spiritual direction, unahitaji spiritual direction. Lakini jinamizi la aina yoyote, majinamizi huwa hayamfuati kila mtu. Ukimkuta mtu anapambana sana na majinamizi, huyu mtu ana kalama ya nini? Kalama ya kinabii. Ni sia, ni muonaji. Mtu yeyote mwenye karama hii ya kinabii huwa mapepo ndio yanakujua. Kwa hiyo yakipita karibu na wewe yanahisi tu umeyaona, yanakukamata. Yaani yanakuwa yana mashaka na wewe, kwa sababu ulimwengu wa roho unakujua wewe jinsi ulivyo, sivyo wewe unavyojijua. Ni bora ushuhuda hapa, mama hapa alivyokuwa shuleni. Mama, ulikuwa sekondari wakati unaambiwa kwamba wewe ni nabii? Ulikuwa darasa la saba, alikuwa darasa la saba. Binti mmoja akaja akamsimamia, akamwambia wewe ni nabii, alafu akalia akakimbia. Manake ni pepo linazungumza ndani yake, pepo linamjua. Unaona kina Paulo walivyokuwa wanapita kwenye miji ya Listra na Derbe, pepo likapiga kelele likasema hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanawafundisha njia ya wokovu. Linaelewa kwamba nini kinaendelea, lakini hii ilikuwa ni roho ya uaguzi. Sasa watu wengi ambao huwa wanakutana na majinamizi, yani yeye huwa na majinamizi na majinamizi. Muda mzuri wa majinamizi ni kuanzia saa 9 za alfajiri, sawa, mpaka saa 2 za asubuhi. Sasa muda huu wa saa 9 mpaka saa 2 mpaka saa 3, huu ni muda wa malaika wa prophetic, ni malaika wa habari njema, huwa wanafanya kazi kwenye hichi kipindi. Sio kama unanielewa? Na ndio maana muda huu ndio watu wengi huwa wanaota ndoto ambazo zinatokea, ndoto fupi na zinatokea, huwa wanaota sana kwenye muda huu. Ndoto mtu akiota kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 ni rahisi kuisahau, lakini akiota kuanzia saa 9 mpaka saa 2 za asubuhi amepata usingizi, akaota ndoto, ni rahisi kuikumbuka hii ndoto. Sasa kwenye hichi kipindi ndicho kipindi cha majinamizi. Maanake haya majinamizi hayaji kupambana na mtu, yanakuja kupambana na nabii. Kwa mtu yeyote ambaye anakutana sana na majinamizi, hata sitafute huduma nyingine zaidi ya yote, yani moja kwa moja imeshajulikana huduma yake ni huduma ya kinabii. Kwa nini yanamkaba? Yana mashaka na yeye, yanajua huyu atakuwa naona tu.
Ambazo kuondoka
Mimi nilikuwa ninapata sana kwa nini nikisema kitu kinatokea? Hichi huwa kinaitwa kinywa cha kinabii. Unamkumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa hajaokoka na alikuwa na mambo mengi, lakini Ahithofeli kwenye Biblia alikuwa akisema jambo linatokea. Biblia inasema hivi, kipindi hicho mashauri ya Ahithofeli ilikuwa kama mtu anaenda kuuliza kwa Mungu. Kwa hiyo Ahithofeli akisema kitu lazima kitokee. Ana kinywa cha kinabii. Ana kinywa cha kinabii. Prophetic mouse, kinywa cha kinabii.
Sasa hichi kinywa cha kinabii huwa inaanza tena, kuna wengine huwa anaanza akiwa mdogo. Mimi ilinianza nikiwa mdogo. Nakumbuka nikiwa mdogo kabisa, kuna dada mmoja alikuwa ameolewa. Ile wanaanza kusimulia sasa, yani wamemchumbia, nikacheka nikasema hamna ndoa hapo, haipo. Sasa kaniuliza, kwa nini unasema hivyo? Bwana, ndani ya muda so mrefu tukamuona huyo mama, huyo binti amebeba vitu vyake, anarudi nyumbani. Kila kiliko mpaka wakawa ananiambia kwamba wewe kinywa chako ni kibaya, usizungumze. Usizungumze kwenye hili neno. Ila wakati wanakuzuia una kitu unataka uzungumze. Sasa kinywa cha kinabii, hawa ni watu wa huduma ya kinabii, huwa wana neno kuzungumza. Huyu sasa sio lazima awe sia, sio lazima awe mwonaji. Mtu yeyote mwenye huduma ya kinabii akitamka jambo linatokea. Yaani anajikuta tu ameelekezwa kuzungumza. Hata ukimuuliza hivi, kwa nini unasema hivyo? Kama ni mchanga hatojua ni nini. Lakini kama amekomaa kiroho atajua kwamba ni Mungu anazungumza. Kwa sababu sauti ya Mungu ipo ya aina kuu mbili. Kuna sauti ya wazi na sauti ya ndani. Sauti ya ndani inakuwa kama mawazo. Kwa hiyo inakujia tu kama wazo kwamba huyu anafeli, atafeli mtihani. Mmoja nikamwangalia rafiki yangu mmoja nikamwambia unapata sifuri. Akasema unaniombea maneno mabaya. Aisa alipiga F zote na alikuwa anasoma masomo 10. Na ukiwaza kitu kinatokea. Yes, sauti ya ndani huyu anafikiri ni mawazo yake. Sauti ya ndani ya Mungu huwa ni kama unawaza. Sometime hata ninavyotabiri, sawa? Naweza nikamwangalia mtu au ni mtu ninavyoiona tu picha yake likanijia wazo huyu ameachika. Namwambia nakuona umeachika, anasema ni kweli mtumishi wa Mungu. Lakini mimi limenikuja kama wazo tu, kama wazo just from nowhere likaja. Ukiona kitu kinakuja ghafla, nenda, nenda. Ukiona kitu kinakujia ghafla, manake ni Mungu anazungumza na wewe. Sauti ya ndani huwa inakuja kama mawazo. Kama mawazo just, yani unaweza ukaona ukamwangalia tu mtu hivi. Siku moja nikamwangalia mtu hivi, ananieleza kuhusu kaka yake, nikaanza kulia, nikapata huzuni, nikaanza kulia. Akaniuliza unalia kwa sababu gani? Kwa jina la Yesu. Sasa kipindi hicho Mungu akaniambia hivi, upunguze mambo ya design hiyo yanawavunja watu moyo. Baadaye sasa nilivyoanza kulia hivyo, nikaona jeneza, naona nazikwa. Lakini mara ya kwanza nilivyomwangalia yule mtu, huzuni kaja ghafla. Kaka yake anakufa, halafu ndo mtu pekee anayemsomesha. Baadaye ndo niingia kwenye maombi, ndo naona maono sasa kwamba zimebaki siku 3 kaka yake anakufa. Tukaingia kwenye maombi. Mdomo umekufa ganzi kabisa. Takuombea. Ukiwaza kitu kinatokea. Kinywa cha nabii na ofisi ya nabii, je, ni vitu tofauti baba? Hapana. Mtu hawezi kuwa na kinywa cha nabii bila kuwa na ofisi ya nabii.
Naona ameuliza swali kwenye mafuta.
Mtu hawezi kuwa na kinywa cha nabii bila kuwa na ofisi ya nabii. Mtu yeyote mwenye ofisi ya nabii, hebu nenda kajipime, hata kama Mungu hajasema. Ukisema hivi nenda kafanikiwe, huyo mtu anafanikiwa. Una mamlaka kwenye kuongea.
Amen.
Anointing ya nabii huwa ipo kwenye neno lake. Na ndio maana nabii sio lazima, si sana kuombee, akutamkie. Nabii akikutamkia ina nguvu kuliko kukuombea. Kwamba ninakutamkia kuanzia leo huduma yako ifunguke, utashangaa inafunguka. Kwamba ngoja nikakuombee kwa Mungu huduma ifunguke, hapo itachukua muda mrefu. Nguvu yake ipo kwenye kutamka. Hawezi kuwa mtu na kinywa cha kinabii halafu sio nabii, isipokuwa anaweza akawa nabii ila hajajifahamu kama ni nabii. Mfano mimi siku moja tulikuwa tumeenda na mchungaji wangu, sijui nilikuwa sielewi hata kwamba eti kuna kitu kinaitwa huduma ya kinabii. Mimi nilikuwa najua tena kipindi hicho na miezi karibu miwili na miezi miwili kwenye wokovu. Nilicho huduma mimi nilikuwa najua ni kuna wachungaji na wainjilisti, basi mambo mengine siyajui. Na wainjilisti nilikuwa najua wainjilisti wanahubiri mikutano, basi nilikuwa sielewi mimi mambo mengi ya Kikristo. Tukaenda, tulipofika kwenye ule mkutano, tulipofika kwenye ile kanisa, nimekaa hivi nikasinzia, likanijia wazo Nikamwona mama mmoja ameingia, picha tu ndogo, halafu akaingia akawa na mapepo mengi, ana jeshi la mapepo. Picha ikaisha. Halafu yakaja kama mawazo, yananijia kama mawazo kwamba huyu mama huwa na mapepo yanaondoa uwepo wa Mungu. Mwambie mchungaji kabla hajaanza kuhubiri afanye maombi ya vita. Nikamwambia pastor, baba, kwamba utakapopanda kuhubiri, na usingizi huo umenijia nikiwa tumewekwa mbele kwenye viti vya mbele, sawa. Mimi nikaanza kupata usingizi, mchungaji wangu akawa ananitikisa hivi ili ni aibu kusinzia pale mbele. Yeye ndo anahubiri kanisani, mimi nitahubiri jioni mkutanoni. Ananitikisa hivi, nikawa mpaka najifinya hivi ili nisisinzie. Aibu gani hii nasinzia ugenini? Nilivyojifinya tena ndo nikasinzia na kusinzia. Nikapata tu ufunuo mfupi, wanaabudu wapande madhabahuni. Nikampa maelekezo. Alipopanda madhabahuni ili anaanza tu, Baba katika jina Yesu, simama juu tuombe. Baba katika jina. Yule mama aliruka akapiga juu ya kenchi, akaanguka chini. Alikuwa amekaa nyuma ya kanisa, akatembea kama nyoka mpaka madhabahuni. Ndani ya muda mfupi tu alipita humo kwenye mabenchi, watu wanaruka juu. Baadaye nikaja kama wazo kwamba mkiendelea